Tabia ya nne, usigairishe mambo muhimu au epuka tabia ya kugairisha mambo muhimu. Kama wewe ni mgeni, tembelea kuanzia somo la kwanza, sehemu ya kwanza na hata somo la mwisho. Lakini pia subscribe ili uendelee kujifunza kwa wepesi zaidi kila taarifa mpya. Hakika hautajutia, utajifunza mambo ya msingi sana ukitufuatilia. Tabia ya tano ambayo tunaendelea nao sasa, nataka nikupe historia ya mwanasaikolojia mmoja kutoka Marekani. Profesa William James ni maarufu kama baba wa saikolojia nchini Marekani. Naye aliandika na kufanya kazi kubwa sana katika kufuatilia namna watu wanavyosukumwa sana na tabia mbalimbali kwa sababu tofauti tofauti za kisaikolojia. Kama mwendelezo wa kazi zake, kuna jaribio ambalo liliwahi kufanyika kuhusiana na tabia ya kugairisha mambo kwa wanafunzi. Katika jaribio hilo, wanafunzi wa chuo kikuu waliwekewa namba 1 hadi 10 na kila mtu alipewa namba kulingana na kiwango chake mwenyewe cha kugairisha mambo, ambapo yule aliyekuwa anagairisha sana alipewa namba 10 na kadri aliyekuwa ni afadhali alipewa namba ya chini hadi kufikia namba 1. Katika kutaka kupima, waliamua kuwafuatilia wanafunzi kuanzia mwanzo wa muhula kwa maana ya semista hadi mwisho wa muhula wa masomo. Utafiti ukajikita katika mambo matatu muhimu. Moja, waliangalia kiwango cha wale wenye msongo wa mawazo. Mbili, walichunguza afya zao, na tatu, waliangalia mafanikio yao katika masomo, performance zao. Utafiti huo ulikuja na majibu kuwa wanafunzi ambao walikuwa wanagairisha mambo hususan kwa wale ambao walikuwa wanagairisha mambo sana mwanzoni mwa muhula wa masomo, walionekana wakiwa na afya njema kweli wakati wa mwanzo wa semesta. Walionekana kuwa wenye furaha sana, lakini kadri mwisho wa muhula na mitihani ilivyokuwa inakaribia, wanafunzi hawa ndio walianza kuonekana wakiwa wanaongezeka kuwa na msongo mkali wa mawazo. Afya zao zikaanza kuzorota na pia matokeo ya mitihani yakawa ni mabaya. Kwa kifupi, walionekana kuwa mwanzoni walikuwa vizuri, hawakuwa na msongo wa mawazo, lakini na afya yao ilikuwa ni vizuri, lakini pia mwishoni mwa muhula wakawa wanazidi kuwa na msongo wa mawazo na afya kuwa mbaya zaidi, hata katika masomo yao kufanya vibaya. Kwa upande mwingine, wale ambao mwanzo wa muhula walikuwa hawagairishi mambo katika maisha yao waligundulika kuwa kadri mwisho wa muhula wa masomo ulivyokuwa unakaribia ndivyo ambavyo walikuwa wanazidi kuwa na furaha na walikuwa hawana msongo wa mawazo. Hilo huwa linatokea sana katika maisha ya watu wengi. Unakuta mtu amepewa ripoti fulani ya kufanya na ana mwezi mzima kuanza kuiandaa, lakini atasubiri hadi siku 3, au amepewa assignment kufanya, atasubiri mpaka ile siku ya mwisho, zimebaki siku 2 au imebaki siku moja au yamebaki masaa, ndipo anafanya kwa haraka haraka na kulipua kazi. Hilo ndio husababisha watu kuchelewa kwenye usahili wa kupata kazi, kwa sababu muda ambao waliwekewa deadline walisubiri mwisho wa deadline. Hilo ndio husababisha watu waje wajute uzeeni kuwa ni bora wangeanza kuweka akiba mapema enzi za ujana wao, lakini wanakuja kugundua kuwa muda umeshaenda sana na hakuna wanachoweza kufanya, kwa sababu walijua Cha kufanya, ila walikuwa ni watu wa kugairisha mambo katika maisha yao ya kila siku. Ulishawahi kukutana na watu ambao akikufundisha ukachukua maamuzi ukafanya utafanikiwa sana, lakini yeye ukimwangalia hakuna hatua yoyote ile ya maendeleo inayoendelea kwake. Kuna watu wengi sana wamekosa fursa muhimu sana katika maisha yao kwa sababu ya tabia ile ya kugairisha mambo muhimu. Kuna watu imeshakuwa kama ni tabia ambayo wameshindwa kuiacha katika maisha yao na imesababisha matatizo mengi sana, na wengine hata wamefukuzwa kazi kwa sababu hiyo, wamechukiwa na wazazi. Lakini pia Profesa Joseph Ferrari wa Chuo Kikuu cha Chicago nchini Marekani anasema kwamba kwa kawaida kuna angalau 20% ya watu ambao ni wagairishaji sugu maishani. Hawa ni watu ambao wameharibu maisha yao kwa kuwa na tabia hii ambayo imekuwa kizuizi kikubwa sana kwa wao kuweza kufikia malengo waliojiwekea. Utafiti uliofanywa na Profesa Ferrari uligundua kuwa watu ambao huwa wanagairisha mambo muhimu katika maisha yao huishia kuwa ni watu wa kawaida sana, na wengi wao huwa hawafanikiwi sana, lakini kwa namna ambavyo unaweza ukamwangalia, lazima tugundue kwamba huyu jamaa sio wa kukaa hivi. Kuna watu ambao kila wakati huwa wanatafuta sababu ya kugairisha kile ambacho wanakifanya au mamista kesho, yaani ngoja tutalifanya hili kesho, hebu tuvute muda kwanza, tutafanya kesho. Yaani kesho haishi kwao. Kila kitu ambacho ukiwauliza watakwambia hebu ngoja kwanza, mambo yatakaa, nitafanya kesho, nitafanya kesho, alafu kesho inapita, kesho inapita hivyo. Je, wewe ni mmoja wa watu hawa? Ni mmoja wapo? Sasa hebu andika komenti yako hapo chini tuendelee kujifunza. Watu ambao wanatimiza malengo waliojiwekea katika maisha yao huwa ni watu wenye kitu tunaita sense of urgency. Maana yake wana tabia ya kufanya mambo kwa haraka, hawana tabia ya kugairisha mambo. Wanaepuka sana hii roho au hii tabia ya kugairisha mambo. Ni watu ambao wanaongozwa na falsafa inayofanana na msemo maarufu wa Kiswahili ambao unasema kwamba linalowezekana leo lingoje kesho. Kwa hiyo wanapambana, hawana tabia ya kukata tamaa wala kugairisha. Ili ufike unakoenda kwa haraka sana, ni lazima ujizoeze kuwa mtu ambaye unafanya mambo kwa uharaka na sio mtu wa kugairisha mambo. Jitahidi sana katika maamuzi. Hii itakupunguzia maisha ya stress, kwa maana ya kuwa na msongo wa mawazo, na utajikuta unaweza kufanya mambo yako kwa ufanisi au kwa utulivu mkubwa. Kama wewe ni mfanyabiashara au fundi wa nguo au mfanyakazi au unafanya kazi sehemu yoyote ile, hakikisha unajiwekea tabia ya kumaliza majukumu yako kabla ya wakati. Tatizo la tabia ya kugairisha mambo na kuyafanya kwa dakika za mwisho huwa ukifanya kwa muda fulani inageuka kuwa tabia endelevu. Kumbuka, unachokifanya ndicho kinachojenga tabia katika maisha yako. Kuna maeneo kadhaa ambayo ni muhimu sana uyazingatie ili uweze kujenga tabia ya kutokugairisha mambo katika maisha yako. Kwanza ni eneo la kuchukua hatua ya kwanza ya wazo lako. Chukua hatua mapema. Alafu pili, eneo la pili ambalo unatakiwa ujijengee uwezo wa kutokugairisha ni eneo la kuweka akiba, uwekezaji. Miaka 20 baada ya leo utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo haukuyafanyia kazi kuliko yale ambayo uliyafanyia kazi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana katika maeneo haya, ishinde tabia ya kugairisha mambo. Tuendelee kujifunza, twende sehemu ya sita, tuangalie tabia ya sita. Lakini usisahau kuweka hapo komenti yako, usisahau kushare kwa mwenzio, usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni. Tuendelee kujifunza.